Jiuza kwamba mi siwezi kupenda. Mi nakupenda. Asheri, mi nakupenda.
Ukizungumzia swala la mahusiano mimi na Ana, sio kweli. Nimejitolea kumsaidia tu. Halafu kipindi cha nyuma nimekuwa nikikulilia sana. Ulikuwa unanichukulia kama fala. Kwa hiyo nikaamua nijiweke pembeni, nikuache na maisha yako. Si unanielewa kufikia hapo?
Asheri, wewe ni muongo. Usitaki kunifanya mimi ni mtoto mdogo maana sielewi kinachoendelea. Naelewa vizuri na mimi ni mtu mzima, sio kwamba ni mtoto mimi. Ila kaa ukijua kwamba mimi nakupenda. Naomba ufanye maamuzi haraka.
We Laika, una nini? Umejinamia tu hapo, una matatizo gani? Unaumwa?
Yaani kiukweli mimi sipo sawa kabisa. Yaani najikuta tu nina mawazo leo.
Mawazo ya nini tena?
Shazi, unajua ule mkaka mimi nishaanza kumpenda eti.
Kumpenda
Ndio hivyo. Yaani najikuta tu namfikiria muda wote. Yaani hata sijui nimepatwa na kitu gani. Na isitoshe, tangu alivyokuwa na ukaribu na Ana, yaani najikuta napatwa na wivu.
Laika, wewe tena nakupenda. Hayo mambo umeanza lini?
Kwa hiyo mimi ndo sina moyo. Au kwa sababu ndo naitwa kahaba ndo sijui kupenda. Najua kupenda vile vile, ndo hivyo mimi nishapenda mwenzio. Yaani sitaki kusikia chochote kile.
Yaani mimi nilikuwa najua ulivyojiinamia hapo hivyo. Najua unawaza tunampataje Milka. Eti kumbe unamwaza bwanako, unampenda. Na wivu unao.
Shazi bwana, hebu achana na wewe Milka. Milka, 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 Milka kitu gani? Yaani mimi naongea vitu vya msingi hapa, wewe unaniletea habari za Milka. Huyo Milka ni mtoto mdogo? Ni mtoto mdogo na kuuliza? Yule ni mtu mzima na hapa atarudi mwenyewe. Mimi nishachoka ujue.
Hivi Laika, unakisikia unachokizungumza? Unajua kabisa wale wametoka vijijini bado washamba na amepotea. Natakiwa mimi naye tujadili tunafanyaje kabla bosi hajajua.
Hebu naomba tuachane na hayo, maana unaona nivuruga. Baadaye kwa muda wako utanitafuta.
Hii ajabu. Kahaba naye anapenda.
Ndiyo mjumbe, nimetikia wito wako.
Lengo la kuwaita nyinyi nyote hapa ili mmalizane, kwa sababu kila mmoja akija hapa anaongea kivyake, nikimuuliza anaongea kivyake. Ndio maana nikaona niwaite wote mje hapa ili tuongee tumalizane. Mimi sitaki kelele kwenye mtaa wangu. Sijui kama mnanielewa.
Mjumbe, mimi sina cha kumalizana na huyu. Nachohitaji mimi atoke kwenye chumba changu. Na maanisha sitaki kumuona tena. Amekaa kwangu zaidi ya miezi 4. Kodi hataki kulipa. Mimi nataka tumalizane vipi huyu?
Umemsikia? Yaani anataka nihame tu. Mimi nachohitaji anipe muda nitahama. Ila sio kurupuke leo hama afu nihame. Nahitaji kitu ambacho kinaitwa notice. Na notice huwaga ni miezi 3.
Wewe unataka notice ya namna gani? Kwa sababu huyu anakudai miezi 4 na pesa ya kumlipa unayo, sio kwamba hauna. Ungekuwa huna pesa ya kumlipa tungesema kwamba akupe notice. Anakudai miezi 4. Hebu acha ukorofi, fanya uhame kwenye nyumba yake ili tuwe na amani.
Nitahama. Ila nachohitaji anipe muda ili nijiandae kutafuta chumba kingine. Full stop. Nitahama, sijakataa.
Ile nyumba yangu mimi sio kulea watoto yatima. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Huyu mimi nahitaji ahame. Na nimefanya busara sana Kuja kwako wewe. La sivyo ungekuta nishamfanya kama buchani.
Nitahama, lakini nahitaji anipe muda.
Mjumbe, huyu hamna haja kumpa muda tena. Huyu kashaka zaidi ya miezi 4, alafu isitoshe mjumbe, kwenye nyumba yangu mimi kila siku hata wanawake, anatoa huyu analeta huyu. Hela yangu hataki kunilipa.
Basi. Basi. Hapa ni sehemu ya amani. Kama mngetaka kugombana mngekaa kule, lakini mmekuja hapa ili tupate amani. Nataka hapa tumalizane kwa amani. Umesikia ombi la mpangaji wako?
Sasa mjumbe, mimi kama baba mwenye nyumba nampa wiki moja. Na kama hajahama njoo uchukue mzoga ndani.
Mjumbe, we ni mjumbe pia ni kama mama. Anasema ananipa wiki moja. Je, kwa wiki moja kweli nitakuwa nishapata chumba au nitakuwa nishapata hela ya kulipia kodi chumba kingine wakati nimekosa kodi ya kumlipa yeye?
Naomba mtoto wangu ufanye hivyo kwa sababu ya amani na kuniheshimu mimi kama unavyoniita mama. Naomba ufanye hivyo na kuomba sana ili tuwe na amani.
Haya, nitahama.
Basi sawa, karibu.
Silongwe, ni afadhali nimekuona. Maana nimetoka kwa Loni sijamkuta, na isitoshe mlango wake umefungwa na kufuli. Si mmekutana huko ulikotoka?
Meki, katika kitu ulichonikosea ni hicho, kunitajia jina la wewe mpumbavu. Loni ameondoka, ameondoka na pesa yangu.
Ameondoka?
Ndio, kaondoka kaenda mjini. Ila yeye kaondoka na pesa yangu, na mimi napanga safari ya kumfuata huko kwa alipo, ili mradi anipatie pesa yangu.
Ina maana mjini unaenda lini?
Mbona niuliza mjini naenda lini kama nani?
Ni sawa. Nilikuwa naomba unapoenda mjini twende wote.
Unajua unafurahisha kweli. Kwa nini usipange siku nyingine za kwenda mjini? Upange siku ambayo nimepanga mimi. Mjini wewe unaenda kufuata nini?
Mi mjini na ndugu zangu na nina muda mrefu sijawaona. Hii ni njia pia ya kwenda kuwaona ndugu zangu mjini.
Sihitaji. Nitaenda mimi mwenyewe kwa sababu sitaki nikabeba mzigo wakati mimi mwenyewe ni mzigo. Unajua natumia usafiri gani? Mimi naenda kwa mguu, na kanyaga, na hesabu eka. Sio baadaye tumetoka hapa mimi na wewe vuju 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 njiani. Umechoka, unataka nikubebe. Hicho kitu sitaki dada yangu.
Basi sawa, tutapanda gari ila naomba twende wote. Nauli nitatoa mimi, ya kwako na ya kwangu pia, imradi twende wote mjini.
Una nauli?
Nauli ninayo, nitalipa ya kwangu na ya kwako.
Kama hivyo, hayo ndio maneno. Kama hivyo sio mbaya.
Sawa.
Kesho jitahidi ujidamke mapema, tutaenda wote. Ila tukifika mjini, nikupe msisitizo. Tukifika mjini kila mtu na mambo yake. Sio tufike kule uanze kuniganda mimi.
Sawa, nimekuelewa. Itabidi niende mjini. Siwezi ruhusu Roni akakutana na Ana. Na kabla hajaonana na Ana Roni, nikibahatika kuonana naye, nitahakikisha nimemuua ili Roni asahau kabisa kuhusu habari ya Ana.
Laika, hivi mpaka sasa hivi ni nini umegundua kuhusu Milka?
Mimi sijagundua chochote wala hata sijui yuko wapi mpaka sasa hivi.
Hujui chochote na umekaa kimya, una relax kabisa, si ndio?
Sasa Shazi, wewe unataka mimi nifanye nini? Nifanyaje? Eh? Maana naona kama vile unanilaumu mimi tena, na ingalikuwa bosi majukumu yangu kakupatia wewe. Hapa inabidi tuulizane, sio niulize mimi. Mami nitakosa cha kukujibu.
Yaani huu wakati hapa tulionao sio wakati wa kulaumiana kabisa, wala wa kugombana mimi na wewe. Cha kufanya tutoke hapa twende tukamtafute.
Hilo mimi naelewa.
Na hayo ndo maneno. Inabidi tuangalie kwamba tunampata vipi. Maana sija kanyongwa huko, masi unajua hapa ni mjini. Haya, tunaanzia wapi?
Pa kuanzia mimi hata sipajui. Ila kinachotakiwa wewe pita njia yako na mimi nipite njia yangu, tukamtafute. Alafu si unajua kuwa bosi hajui kinachoendelea kwa wamepotea. Hivi unafikiri akijua itakuwaje?
Basi sawa. Ngoja mimi nipandishe hapo juu kwanza nikale, afu ndo tuanze kumtafuta. Maana siwezi kwenda na njaa jitu zima lenyewe lile linajitambua kabisa.
Nini wewe? Hivi badala tena tukamtafute mtu aliyepotea, wewe unataka kwenda kula. Hujui kama ni tatizo eh?
Kwa hiyo mimi niende na njaa? Mtoto yule angekuwa mtoto mchanga sawa, lakini jitu zima leo bale.
Ni mkubwa ndio, lakini wale wa shamba wametokea vijijini hawajui chochote huku.
Ah, we ngoja mimi nikale.
Ha. Utajua mwenyewe.
Odi. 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 Wewe tena. Kwa hiyo unataka uniambie umehamia huku? Eh? Kwa hiyo sisi tunahangaika kumtafuta wewe kunguru mwenzio, lakini wewe kumbe upo hapa unakula raha tu, yaani unafanya umalaya bure. Si ndo maana yake?
Asheli aliniomba tu kuja kumsaidia kazi zake za hapa, sio kwa nia mbaya.
Kwa hiyo Asheri kakufanya mke wake. Si ndo maana yake? Kwa hiyo unamfulia, unampikia, anakula. Umejisahau kilichokuleta. Kwanza ana siku kama mbili sijamuona akiniletea hela kule. Afu umekaa tu huku umestareheka. Haya, naomba utoke nje twende tukamtafute huyo Milka. Toka. Kwa hiyo unanisikiliza mimi au unamsikiliza huyo Asheri?
Na kusikiliza yeye, lakini aliniambia nikute hapa kwake.
Ah, naomba tuondoke. Tuondoke.
Bosi, kati ya mabinti watatu waliokuja wageni, mmoja wapo amepotea. Toka juzi tunamtafuta na mpaka sasa hatujui ameenda wapi.
Amepotea?
Ndiyo bosi.
Amepoteaje? Na wakati anapotea nyinyi mlikuwa wapi? Na mnafanya nini? Shazma, unajua nilikuongeza kwa ajili gani? Nataka ulinzi ukamilike. Sasa leo unakuja kuniambia amepotea, amepoteaje? Na mnajua alienda wapi?
Hapana, hatujui. Yote imesababishwa na Laika. Laika badala afanye ulinzi kwa wale mabinti, naye pia amejihusisha kwenye mahusiano.
Mahusiano?
Ndiyo.
Mahusiano na nani?
Anampenda yule kijana aliyejitoa kumsaidia Ana.
Huyu kijana unamjua?
Ndiyo, yupo mtaani tu hapa hapa.
Sasa naomba unisikilize. Naomba kamwambia Laika haje haraka. Najua unanifahamu. Alafu huyu mtu aliopotea naomba atafutwe haraka. Na sitaki mtu ajue. Sitaki mtu ajue. Unajua wenyewe mnajua biashara yetu.
Mambo.
Poa.
Bosi anakuita.
Bosi ananiita?
Ndiyo.
Ananiitia nini?
Mimi sijui. Huenda kupotea kwa Milka.
Shazi. Bosi kupotea kwa Milka kajuaje? Na ingalikuwa mimi nilikaa na wewe, tulipatana kwanza tumtafute, alafu ndo tukamwambie bosi. Utakuwa umemwambia eh?
Ndiyo nimemwambia. Laika, bosi angekuja kujua tu mwenyewe pasipo sisi kumwambia. Unahisi angetuchukuliaje sisi?
Lakini Shazi unazingua. Yaani tuliongea vizuri afu umeenda kumwambia bosi. Sawa, mimi naenda kwa bosi. Lakini kama umenipakazia shombo, nitakutafuta.
Mimi sijakupakazia shombo na wala sijui anakuitia nini. We nenda utajua huko huko.
Sawa, mimi naenda. Hapa kuna sehemu nilikuwa napitia, ila ngoja kwanza nipite kwa bosi.
Umezidi na wewe kupenda.
Samahani mdogo wangu, unaweza ukanisaidia maji ya kunywa?
Subiri kwanza. Kwani wewe umetoka wapi?
Mdogo wangu, mimi hapa nimetoka kijijini. Tena kijiji chenyewe kiko mbali kidogo, na nimepata lift mpaka mimi kufika hapa. Nimechoka sana, nikaona ni bora nipumzike kidogo hapa.
Huku mjini umefata nini?
Kuna mtu nimekuja kumtafuta, na unavyoniona hapa mdogo wangu, sina mwenyeji huku mjini wala sina ndugu yoyote yule anayenifahamu zaidi ya huyo mtu nilokuja kumtafuta, na sijui yuko wapi.
Unafurahisha sana. Yaani umetoka kijijini umekuja mjini bila mwenyeji.
Huyo mtu ana muhimu sana kwenye maisha yangu, ndio maana nimefunga safari kutoka kijijini na kumfuata huko mjini. Haijalishi nitapitia changamoto gani.
Naweza kukupa andazi?
Nitashukuru. Asante mdogo wangu.
Mimi ni mtu mzuri sana. Nisingependa kukuona unateseka. Naweza nikakusaidia. Nitakupeleka nyumbani ukale na nitakupatia hifadhi ya kulala.
Kweli mdogo wangu?
Ndio.
Aisee, nitashukuru sana, maana nitakuwa nimepata sehemu ya kuanzia ili nianze kumtafuta.
Naweza kukusaidia begi?
Usijali.